Kupenda baby mama genuinely nayo ni ngumu.
Mhm.
Wengi wa sahii wa hii generation yetu baby mama wengi wako single.
Mhm. Eh.
Tips.
Utuchanue.
Tips, eh.
Alright, okay, so what about ushasikia kwamba kuna wanaume wenye usemaga hawawezi oa dem mwenye ako na mtoto ama watoto.
Wewe unaona aje?
Kuna mademu za watoto ama
Yaani kuna
Mademu wezi, majamaa wezi wa mababy mama.
yeah.
kuna wengine wanaweza oa na wengine hawawezi, but kwa wenye hawawezi, najua bibi mama si ni yule mwenye ako na mtoi nini ama ni, si ndio? Aiyo, hawezi anza, wewe unaweza anza game ikiwa 1-0. Hawezi anza mechi ikiwa acha tu, siwezi anza, game ishaanza bana.
Already game ishaanza.
Siwezi anza game mpira ikiwa 1-0. I think hiyo nime send message.
Mhm. Mhm.
Mi kwangu siwezi itikia.
But kuna watu wanaanzanga
Kuna watu wanaanza lakini nayo like yani pale pale mwisho.
na anakuambia ata compensate second half.
Mm.
But kitu moja huwa inaenda, kitu moja huwa inakuwaga hivi like yani ikienda kuisha yani huwa inaenda up just the same.
Most probably inaishanga tu ikiwa inaweza isha ikiwa 1-0.
Ikiwa 1-0 ama pia referee aseme hapa.
Mm. Mm.
Si unajua hii ni game.
Juu unaweza pata dem alicalculate akaona naweza settle settle na huyu msee nikijipanga, alafu akutoke arudi kwa baby daddy.
Yeah, exactly.
But kuna kitu huwa najiuliza moja.
Mhm.
Ama demu wote wako na watu hii.
Mm.
Ni wote wako na mababy daddy wenye waliwaacha.
Yeah. Kwa sababu hao watoto walitoa wapi?
Okay, to my perspective si wote, kwa sababu unapatanga, sijui kama ushaiona, unaona dem tu hapa akimaliza form 4 ako anxious, anataka kutry new things kwa sababu amemaliza.
Mm. Yeah. Yeah.
So then anapatana na kale kachali ama tu chali wa one hit,
Uh-huh. One touch.
One time.
One hit wonder.
inaitwa one hit,
One hit wonder.
One time.
one hit wonder, eh?
One hit wonder.
Uh-huh. Uh-huh.
So hapo na maybe huyu boy mwenye ni wa one hit, ni pia yeye ni student, alimwacha shule na maybe amempea ball.
Uh-huh. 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 Okay.
So si unaona hao ni watu wawili hawezi kaanisha.
Yeah.
So huyu demu anaamua alee mtoto peke yake, alafu jamaa akishamaliza shule anaenda shughuli zake.
Uh-huh. Uh-huh. Uh. Mm. Okay.
Sasa huyo bado tutamtamu kama baby mama mwenye ni mbaya, kwa sababu kuna wenye pia nao waliachwa kwa sababu ya vurugu zao ama drama.
Mm. Mm. Sasa huyo tunaweza sema ni carelessness yake, na unajua
Mbona si carelessness ya jamaa? Kwa sababu hii yote ni watu wawili wamejadili.
yeah.
Ukiona wakipeana walikaa chini wakiongea, na kama ni kujizuia, both of them wako na responsibility ya kuzuia.
Mm. Yes. Wako wrong. Yeah.
So who is careless between the two?
Both.
Both.
But tutapata sana sana weight inaangukia dem kwa sababu yeye ndio atabeba hiyo mzigo.
Exactly. Aje. But unajua mademu wenye wanamaliza sahii shule form 4 kama that is wengi juu wengi hupata hiyo between hapa wakiwa first year, second year, form 4.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wengi huwa wanapatanga mimba kama period zao hazijakuwa regular ama hawajajua regularity ya period zao.
Mm. Yeah.
So unapata hata akikupea hajui ni lini ovulation, ni lini periods.
Mm. Mm. Yeye amekupea tu.
Amepeana tu.
So hiyo inasema like wakati anataka kuchumbiwa aolewe, aende aeleze ilikuwa ni makosa ilifanyika.
Ah, I think the only thing according to my observation, nimefanya sahii, the problem with baby mama baby daddy issues hapa ni mwanaume akipata, kuna wanawake wanataka kuteka wanaume na mimba, naye mwanaume hataki responsibility.
Mm. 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 Yeah. Okay. Eh, yeah. Uh-huh.
So unapata demu alipata mimba na mwanamume mwenye hataki responsibility, anamtoka.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Akishamtoka
Na why instead kama ulienda ukapata udemu yako akipata mimba na tuseme Anajua wewe ndio mnakuwaga mko na yeye nyinyi wawili. Akuja akwambie niko na ball. Is it right kumwambia afanye abortion?
Okay. Unajua kufanya abortion kwanza haiko legalized.
Mhm.
Na kufanya abortion is not always the choice.
Okay.
Pia kuzaa is not always the choice.
Mm.
Kwa sababu itadepend pia kila mtu anataka aje, anataka maisha ya kukaje.
Mhm. Mhm.
That's why nimekuambia unaweza lala na dem apate ball lakini hauko tayari.
Mhm. Mhm.
Utajilazimisha kukaa naye.
Uh-uh.
So wengi unapata wanaume wataki kukaa na baby mama wa mtu kwa sababu most of them wako na attachment na previous baby daddies.
Mhm. Mhm. Yeah. Yes.
So wewe unaweza sahii umelala then unasikia mwanaume anapigia bibi yako ama demu yako, wewe nataka kuona mtoto na ni saa 5 ya usiku.
Hautakuwa na peace of mind.
Hautakuwa na peace. So utafanyaje?
Juu akikwambia nimepeleka mtoto kwenda kuona baba yake na tutakuja kesho.
Utafukuza huyu dem baba yake na tunakuja kesho. So unajuanga ukiwa na exactly
Ex wako. First love.
first love.
Unajuanga ni chenye kitafanya.
Mother to your kid.
So hakuna venye utajidanganya eti by the way my wife ali travel, alienda na upate sasa huyo
Alipelekea mtoto babake.
uko ushago kwao.
Eh, haiwezekani.
Na uko hapa mjini.
Haiwezekani. Unajua
Na wewe ndio uta provide fare ya kwenda na kurudi.
kitambo before hizi simu zikuje, tech ya simu ikuje, ulikuwa unapata demu huko kijijini hata amezalishwa kama watu watatu.
Mm. Yeah.
Na huyu hawa watoi watatu ni wa baba tofauti tofauti, lakini inatokea ndume tu moja, kwa sababu huyu mwanamke ana attachment na wanaume watatu, anabebwa na ndume na anaenda kutulia na anakuwa good wife.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Saa hii umezalisha mtoto, umekuwa na shida na mimi nimekuja na pesa, nimekutana na ule baby mama, si hata kutoka then akuja kwangu mko mwenye ako na do.
Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Yes.
Mm.
Sasa na wewe ukikaa upate do na mimi ni sote.
Mhm.
Sasa itakuwa ni kama mtia relay, unapea unarudisha, unapeana unarudisha.
Yeah. Eh. Na anawapenda nyinyi wote.
Anawaambia anawapenda nyinyi wote.
Eh.
Sasa mtakuwa mna share, mtakuwa mna share.
Eh? Na ni very hard mwanamke kuoa mwanaume.
Then mkikosana anakuambia unajua mtoto wa babangu ni tajiri sana kukuliko.
Eh.
Yeah.
Na ama anaanza issues like ukimtetesha nakwambia unajua mtoto wa baba, baba ya mtoto wangu hajai nitetesha.
Ndio,
Eh? Unajua mtoto wa baba ya nani, baba ya mtoto wangu hajai nifanyia hivi. Yani like mkikosana kwa hiyo nyumba every time atakuwa anakutajia baby daddy, anakwambia unajua baba ya huyu alikuwa anatufanyia hivi, baba ya huyu alikuwa anifanyia hivi, baba ya huyu alikuwa hivi.
Lazima akukumbushe baby daddy.
Yani every issue yenye utakuanga uko nayo atakuanga analeta baby daddy hapo hivyo.
Exactly, exactly.
Unacheki.
Eh.
So wewe kama mwanaume utaendelea kama unajikaza na unajua labda unampenda genuinely. Unaelewa? Lakini kikwazo ni baby daddy.
Yeah.
But huwezi kupenda baby mama genuinely nayo ni ngumu. Wengi wa sahii wa hii generation yetu baby mama wengi wako single.
Eh.
Eh.
Na ni hard sana kuolewa.
Na ni hard sana kuolewa kwa sababu number one, huyu mtoto akishikwa na homa, insurance ni ya baby daddy.
Like hiyo washaeka seal ya single mothers for life. Yeah.
Anampigia. Sasa wewe mwenyewe mtoto ameshikwa na fever usiku saa 9, umempeleka hospitali.
Yeah. Yeah.
Ule baby daddy alioa ile side nyingine, then anapigwa mwanamke mwingine.
Mhm. Mhm.
We, unajua Kevo ameshikwa na fever, hebu tutumie kodi ya insurance.
Mm. Mhm. Na uko hapo saa hiyo.
Na saa hizo bibi yake ako kando hiyo baby daddy unampigia.
Mhm.
Hiyo maisha inakaaje?
Hiyo maisha ni mbaya sana.
Eh?
Hiyo maisha ni mbaya.
Ni ngumu. Ni ngumu. That's why unapata sasa hivi baby mama ni ngumu kuolewa. Kwa sababu Mungu aliumba mwanaume kukuwa polygamous, ni manageable kwa mwanaume sa we do.
Hebu nikuulize, do you believe in love? Na love nasikiaga haina boundaries.
Actually, love haina boundaries, but pia kuna ile tunaangalianga, there are some factors that limits, there are some cons and pros.
Mm. Yeah.
Yes.
Okay.
Kwa sababu huwezi niambia sahii as a young guy
Mm.
who wants to push a generation,
Mhm.
uniambie utaweza wa mama ako menopause,
Ah, itakuwa ngumu.
itakuwa ngumu.
Lakini wanaoa.
That is nimesema if you want to push your generation ahead, if you want to see another generation, huwezi oa mama mwenye ako menopause, so lazima utafuta young lady mureproduce,
Oh, yeah. Mhm. Mm. Alafu upate huyo young lady ako na
then huyo young lady akuwe ni baby mama.
na ni young lady juu utapata ako 20s, Ako 19 na ako na mtoto.
Si ndio, sasa hapo inakuwa ngumu sasa.
Na umempenda, mmepatana huku mjini, yeye amekuja huku mjini, unaelewa?
But nimeona by the way nimejua secret moja.
Uh-huh.
Ukipata guy ana date mumama mzee, wengi wako na mabebi mama wengi.
Uh-huh. Uh-huh.
So huyu jamaa ashatosheka na watoto.
Uh-huh. Yeah.
So chenye yako ako focus ni kuenjoy life.
Kuenjoy.
Ameinvest.
Ameinvest, ako na watoto.
Ameinvest kwa huyu mama, huyu sugar mama anaitwa
Ndio hivyo sasa juu sasa unajua sasa kama amezalisha mademu watatu wanne, au ni watoto wangapi?
na hana kazi.
Wanne.
Wanne.
Anaweza kuwa na kazi but sasa yeye hataki kukuoa, hakuna mwenye anaweza oa juu ako na mabebi mama wanne na analea watoto.
Na analea watoto. Yeah.
Mbona asipige sherehe na wamama?
Kwa hivyo hiyo that is accepted.
Sijasema is accepted, but vile tunaona
In
It's a way of surviving.
wakifanya in a modern society,
modern society hivyo ndo iko sasa.
In our modern society it is accepted.
it's accepted. Na unajua hii story nayo ya wamama pia imeingia juu pia wanatamani vijana wadogo. They are energetic, they are protective.
Nasikiaga mama mzee akilala na kijana mdogo wagana kuwa young
Hiyo ni theory.
But spiritually ni kweli juu unaona huyu, yeah, like hata from the looks kuna huyu MC anaitwa, oh, kijana KMC, sijui ni MC Gogo ama ni nani.
spiritually. Uh-huh.
Huwa like ni kijana mdogo huwa huu like huwa anakuwaga attractive kwa wamamas.
Uh, uh,
Sasa ikifika mahali ya watu wakaanza ku ile ku social media wakwambia hey, yani like mnatembea na mama mpaka like characters zako si kama za kijana, ni kama za mtu mzima.
uh, uh-huh.
Unajua pale una interact na watu wazima pale. So ile yani wewe ni kijana lakini una ile ujana. Unaona? Wewe ni kijana myangi lakini like kwa level ingi. Mpaka like ile nini na change hata paka ile nini presentation yako like
But oh, mbona kijana asikae mzee juu anakaa na mama wazee?
okay, physically ataka kijana lakini like ile nini yake itakuwa mentalities zake zile unapata yani ana taste na watu lika yake, ana kuna taste ya
Mentality zake zita change. So unamaanisha huyu kijana ana date mama ako na possibility that ana think so wider.
Like, and I think so wide juu like for young person ku nini mtu mkubwa lazima pia
But pia ita depend ni mama aina gani, kwa sababu pia tuko na mama wengine
Unaona, kwa mfano,
yeah.
wanafikiria kama mtoto.
hebu tu niseme hivi, kuna huyu msanii mwenye anaimbanga gospel anaitwa Guardian Angel. Si alioa mama ako na watoto wakubwa kama yeye, unaelewa? Na by the way, ni ukweli alipata mimba
Yani
huyo bibi ya Guardian Angel?
Esther Musila.
Alipata mimba.
Ah, hiyo siko sure.
Na si huyo mama si ni mkubwa kuliko Guardian Angel?
Hiyo ni theories.
Ni theories.
Unajua kwa wenye wanamjua inaweza kuwa ni mzee.
Juu si ako na watoto wakubwa
Kwa wenye wanamjua.
Guardian
kwa wenye wanamjua, lakini nafikiria ako na watoto wakubwa, si ndio?
We think so, yeah.
Na anampenda, wanapendana na their life is doing good, unaelewa?
Wanapendana. Yes.
Na Guardian Angel hatujui kama anataka mtoto. Venye umesema the agenda of pushing the generation, kuna watu labda they are not interested with children,
Obvious hataki. That's why nimekuambia kuna mtu yako satisfied with himself, atake another generation.
Kulea watoto wa mtu mwingine. Like anaweza sema wacha tulee wenye wako,
And hiyo hayuko tu
ni
na si eti ni kwa
wenye wako.
kama tu Diamond eh.
sababu si eti ni kwa sababu haezi pata watoto juu unajua pia the agenda of kusema Bahati ni mwingine alioa Diana akiwa na mtoto, sinaelewa?
Yes. Diana kuna mtoto, alikuwa na mtoto?
Naelewa. Na pia Bahati alikuwa na watoto wa baby mama zake, unacheki? Na they are doing good, they are prospering in life. Now there are very many people wenye wameoa game ikiwa katikati, they are doing good.
But those out of those characters wote umetaja, maturity is needed.
Yes.
Maturity is highly invested in these guys.
Yes.
Kwa sababu unapata huyu mmoja unapata anatroliwa social media. In short wote
Yeah.
wanakuwa criticized. Unapata huyu anatusiwa, ulioa bibi mzee kuliko, but hakuna mtu mwenye anasikiza.
That is their, hiyo ni opinion ya mtu mwingine.
That's why nimekuambia pia mimi unaweza pata huu umeoa bibi mzee kuliko Umeoa bibi yangu kuliko.
Yeah. Yeah. Mm.
Kila mtu na karakta zake.
Na what if you are impotent, you are young and impotent. See, there are young people wenye hawawezi zalisha, si ndio?
Yes.
But they want a family.
They adopt. Au they do something called insemination.
Ama instead of adopting, why don't you marry? Why don't you marry? Insemination inafanyikanga kwa mtu hawezi zalisha.
Yes.
How?
Si unanunua, unatolewa, kuna obvious huwezi kosa sperm moja.
Uh-huh.
Eh.
Inatolewa alafu inaenda inaboostiwa.
Si kuboostiwa, inawekwa kwa ovum.
Uh-huh.
Inainjectiwa ndani.
Uh-huh.
Yes.
Okay.
Yeah.
So unapata sasa huyu mwenye ameenda ametolewa spamu yake, anaenda inawekwa kwa mwanamke, kwa mimba ya mwanamke, alafu anakuzalia.
Yes. Kabisa.
Kwa hivyo eti jua huwezi toa na mbele, unaweza toa na mahali pengine.
Ndio hiyo.
Uh-huh.
Si hiyo sperm inatolewa, inajoinishwa na ovum, then inatupwa kwa uterus.
Mm. Mhm. Oh,
Ina grow sasa tu mtoto.
okay. Na okay, tuseme na hiyo ni kama inahitaji pesa mingi.
Iko na pesa, iko na almost 400 hapo.
Uh-huh. Sasa what is going to happen here is what if you don't have that money? What if you don't have that money na you want children?
Sasa hapo ndio itakubidi sasa ukae vile ulivyo.
Uh-huh. Okay.
Yes.
So what will you do?
Utakaa hivyo tu.
Mm-hmm.
Yes.
So itabidi sasa ukae hivyo. So you don't have to marry a woman mwenye ako na watoto.
Itabidi ukae hivyo. Ukitaka, hiyo ni choice ya mtu.
Uh-huh. Uh-huh. It's your choice, eh? To go and marry a woman with children.
Yes.
But it's not wrong in that case.
It's not wrong. To me it's not wrong.
Yeah. Kwa sababu sasa you can't get children.
You can't get children.
You don't have money for you. Umesema insemination ama?
Hiyo sasa.
You don't have money to do that. So inabidi sasa umeanza game katikati.
Unaanza game katikati.
Na do you think dem ukioa dem mwenye ako na watoto alafu wewe huwezi zalisha, uende umwambie mimi nimekuoa, wale watoto wako wakuwe watoto wangu. Do you think hao watoto watakuja kupenda huyo baba yao mwenye si baba yao?
Kabisa.
Huh?
Unajua mtoto huwa anapenda chenye mamake anapenda.
Mhm. Uh-huh.
Na wewe mwenyewe ukiwa mama yako na mtoto lazima utapenda wale watoto kwa sababu huwezi zalisha.
Mhm.
So ukianza kuwachukia na una wako,
Yeah. Ni wapende.
mpaka uwapende.
Uh-huh.
Yes.
Okay, na unajua by the way kumekuwa na very many cases, eh? Unapata unaoa dem mwenye ako na watoto, mnalea wale watoi pamoja, alafu watoi wakimaliza kugrow wanakuacha wanarudi kwa baba yao wakiwa watu wazima.
Sasa hiyo ni motive ya mama.
Uh-huh.
Lazima afunze watoto babake ni nani.
Uh-huh.
So ukiona wakirudi mamake aliwafunza huko, huyo ndo baba yake.
Uh-huh. Na huyu ni mtu wa kusukuma maisha. Uh-huh.
Yes.
Hebu tusikie Kigogo anasema nini. Mhm.
Vile na agree na venye anasema.
Uh-huh.
Juu unaona mtoto ukimlea akijua hiyo si babake, itafika sometime obviously watoto wana grow like and they continue learning. Atajua, eh, kumbe huyo si buda. Wacha nitafute my real father. Juu unapata huyo mamake alimficha. Alimficha ati huyu ndio, huyu si buda, huyu ndio buda. Like alimficha hiyo, so mpaka lazima atafute. Ajifanye investigation ajue babake real ni nani? Ni nani? Juu hata mtoto hata akigrow like kuna ile anasema damu ni nzito kuliko maji.
Mm.
Si unaona atajua like kuna kitu itakuja automatic ajue si budangu. Lazima nitafute baba.
Mm.
So makosa itakuwa ni kwa mama. Unaona? Juu mama hakumweleza budako real ni nani.
Mm. Mm.
Unajua mtoto anakuangalia understanding ukiwa childish. So hata kuwa na deep atasema.